Kwa jina la Yesu tuanze kutoa kwa ubora. Namaliza. Amen. Tufanye jamani. Kwa nini jamani? Wale ambao watoa mafungu ya 10 waanze kutoa kuanzia sasa. Nasema waanze kutoa kuanzia sasa. Na mwache kumkopa Mungu. Naandaa somo moja nifuatie kwenye mtandao kuanzia Jumatano. Mkristo na nini? Na uchumi. Wewe unafikiri hapo una hela? Una. Hapa hamna hata moja na hela. Hapo wote hamna hata moja na hela. Wote. Tajiri wa kwanza Afrika. Namba 1 mpaka namba 10. Halo? Mnaelewa ninachosema? Namba 1 mpaka namba ngapi? Namba 10. Tanzania, tajiri namba 1 mpaka namba 10. Ukimtoa mmoja na Bwana akamtoa mmoja, ndio huyo huyo akaondoka. Wengine wote. Nazungumzia utajiri wa mabilioni ya dola. Sasa unasema una hela? Tunataka watu wenye hela ndani ya kanisa. Mama, inawezekana kumiliki kiwanda chako, inawezekana kumiliki magorofa, inawezekana. Lakini je, ukipewa? Sikiliza, watu wanapenda waombewe. Namalizia na ushuhuda basi. Yuko mtu mmoja akaja akaniambia, Pastor, nasubiri mafao yangu. Mimi ukiniambia nikuombee na kuombea kweli kweli. Mimi naamkaga saa 7 mpaka saa 11. Hata leo nimeamka saa 7. Wewe unasinzia hapo, umelala saa ngapi? Unaamka saa ngapi? Asema angalia yeye hajasinzia. Haleluya! Nikaomba, nikaomba, nikaomba. Ilivyotoka niliona, sijaona. Na aliniambia Pastor, kanisa hili ikija hiyo kitu, ikija tunajenga. Hey, tunajenga. Basi sitaki pressure kule. Na ilivyokuja sijaona ndani. Haleluya. Na kwa sababu yangu kwa na ugavi sijaanguka kwa pressure. Sababu kama mbona unajenga kanisa ikawa kuja upepo, unaanguka. Kama yule mtu ambaye alishinda milioni 100, akashinda milioni 100, hajawahi kushika milioni 100. Aliyoshinda milioni 100, kesho baba umeshinda milioni 100, kweli kweli. Kazimia. Alipoenda hospitalini akakutana na daktari. Kaambia mwenzangu vipi? Akasema nimeshinda milioni 100. Sasa vipi? Kwa hiyo naona sasa kwa sababu nimeshinda ndio niko hapa. Sasa daktari, kwa sababu umenihudumia mpaka nimepona hivi, nakupa milioni 50. Daktari naye akaanguka kazimia. Simama kwa miguu yako. Tutamaliza.